Hujambo na karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports na hii inaweza kuwa ni chanya kwa Joseph Guede. Mahali popote pale duniani mwalimu atahitaji magoli kutoka kwa mshambuliaji wake. Ndivyo ilivyo. Yaani licha ya yale maneno ya uwezo wa mchezaji kujihusisha na mchezo, uwezo wa kukaa kwenye nafasi hayawi matamu bila idadi nzuri ya magoli kutoka kwa mshambuliaji huyo. Haijalishi Joseph Guede amefunga magoli dhidi ya mpinzani yupi, haijalishi ni katika mashindano yapi Joseph Guede amefunga. Haya ni magoli muhimu sana kwake kukaa sawa kiakili na kuona kumbe inawezekana. Magoli mawili haya yanaweza kumbadilisha upepo wa kujiamini kwake na akaupata ubora wake. Kuhusu ushindi wa Yanga jana, ni utofauti mkubwa wa ubora kati yao na Polisi Tanzania. Matokeo tofauti na ushindi kwa wananchi yangeleta zile kauli za mpira unadunda au mpira una matokeo ya kushangaza. Vinginevyo football imetenda haki. Young Africa wameshinda goli 5-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Wananchi amempiga Polisi. Joseph Guede akienda kambani mara mbili, Faridi Musa, Clement Mzize na Shekan Ibrahim Amisi. Hakika magoli mawili ambayo ameyafunga Joseph Guede kwenye mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania ni magoli ambayo achana na Joseph Guede mwenyewe alikuwa akihitaji goli lolote ili aweze kurejesha confidence, lakini pia hata benchi la ufundi na viongozi wote, pia mashabiki wa Young Africa walikuwa wakitamani kuona mchezaji wao akifunga ili kuweza kurejea kwenye kiwango bora ambacho wanaamini atakwenda kukionyesha kwenye michezo inayofuata. Kumbuka ya kwamba kituo kinachofuata ni Pacome Day Februari 24 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo utapigwa mchezo wenye hadhi ya fainali, CR Belouizdad dhidi ya Young Africans. CR wanataka alama ili waweze kuwa na uhakika wa kusonga mbele zaidi. Wananchi pia wanazitaka alama tatu ili waweze kuwa na uhakika wa kusonga mbele zaidi. Achana na ushindi tu, wananchi wanahitaji kupata takriban magoli 3 hadi 4 ili waweze kujihakikishia kusonga mbele zaidi, ili kupunguza gap lililopo kati ya magoli ya kufunga na kufungwa. Hivyo basi Joseph Guede anapaswa kutulia zaidi na kujiamini zaidi kwenye mchezo unaofuata iwapo atapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Miguel Gamondi.